Mheshimiwa Baba Vika wa Watawa Padre Grayson, Mheshimiwa Baba Chrysant Mganga, Paroko wa Kanisa Kuu, Waheshimiwa mapadre wote, waheshimiwa watawa wa kike na kiume, waheshimiwa wote mliohudhuria katika ibada ya misa takatifu ya leo, tumsifu Yesu Kristo. Baba mmoja alienda kutembelea familia nyingine mbali kidogo na alipokuwa akiishi. Alipofika akabisha hodi. Ile familia iliyotembelewa ilikuwa ni familia za siku hizi. Alikuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Siku za Jumapili wao hukaa katika bustani yao nzuri, wakawa wanacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni, na hao walikuwa ni wafanyakazi. Yule baba aliyetoka huko alikotoka, aliyowatembelea, akauliza watoto wale, kanisa liko wapi? Wakamwonyesha. Kwa kuwa ilikuwa ni Jumapili ya kwanza, alienda akasali na akarudi. Jumapili nyingine, akijua kwamba ameonyesha mfano, wataamsha wazazi wao waende wakasali. Wazazi walikuwa wamelala, watoto wameamka wakacheza huko nje. Baadaye tena akawaambia, leo naomba tuende kanisani tukasali. Wala watoto walisema, kwa kuwa wazazi wetu wao wafanyi hivyo na sisi hatufanyi hivyo, maana yake hatuendi na wewe. Lakini basi aliwabembeleza, wakakubali, wakaenda wakasali, wakarudi. Baadaye wazazi wao waliuliza, mlienda wapi? Tulienda kanisani na huyu mgeni wetu. Basi wale watoto wakajifunza kitu kwamba kuna vitu vingine huwa tunavikosa, tuwaambie wazazi wetu, wao wanaamka na kwenda kanisani na sisi. Wale wazazi waliona aibu wakufundishwa na wale watoto kuamshwa na kwenda kanisani. Hawa pengine walipata mgeni akawafundisha hivyo, na vivyo hivyo wazazi wao walikuwa ni chombo kizuri cha kuwapeleka huko makanisani na kuwapa malezi yaliyo bora. Ndio maana wamefikia lengo lao la kuweka nadhiri za daima leo hii, na huyu mwingine amefikisha miaka 25 ya utume. Kumbe malezi yanatoka katika familia zetu. Tusifanane na hao watu wa mijini, sio wote ambao mara nyingine wanapuuzia kwenda makanisani na pengine wanawapa makwazo watoto wao kwenda makanisani. Lakini si watu wa mijini tu, hata siku hizi huko vijijini ni vivyo hivyo. Tuombee sana familia zetu, ili basi yote tunayofanya yawe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika yote. Basi nami nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi nyote mliohudhuria katika ibada hii. Tumshukuru kwanza Vika wa Watawa ambaye amekubali kufanya kazi hii na ameifanya kwa ukamilifu wote. Namshukuru Baba Crisanti kuturuhusu sisi sote kuja kufanyia ibada ya misa hii badala ya kwenda sehemu nyingine yote. Asante sana. Basi mwisho, nawashukuru nyinyi nyote kwa vyombo vya mawasiliano, mmefanya sisi tuonekane sehemu nyingine, lakini pia wengine wakaweza kushiriki tukio hili kubwa. Mwisho kabisa, nawaalika nyote tuliohudhuria katika Kesho kuna kazi nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa napenda nimwalike Baba Vika Watawa aweze kutoa neno kwetu sisi sote. Tumsifu Yesu Kristo.